Mheshimiwa Majaliwa ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akihutubia katika maadhimisho ya miaka 5 ya ofisi ya wakili mkuu wa serikali.
Ili kuhakikisha kuwa serikali inaendelea kuimarisha diplomasia ya uchumi na kuendelea kujenga mazingira shindani ya kuvutia wawekezaji kwa ajili ya maendeleo yetu, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali kwa kushirikiana na wizara, idara na taasisi za serikali, tumieni kila fursa ya utatuzi wa migogoro kwa njia ya majadiliano na maridhiano ili kuziondoa kesi hizi na kuzimaliza kabisa. Faida yake ni kubwa kwa kuwa zinapunguza gharama, zinaokoa muda na kulinda mahusiano ya kibiashara na kidiplomasia. Nisisitize kuwa bado serikali yetu inahitaji wawekezaji katika kuchangia ukuaji wa haraka wa uchumi wa pato la taifa.
Amewataka mawakili walio katika utumishi wa umma kuzingatia mafunzo watakayopatiwa ili mafanikio hayo yaende kuleta tija kwa maendeleo ya wananchi.
Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali imeandaa mafunzo ya siku 3 kwa ajili ya mawakili waliopo katika utumishi wa umma yatakayoanza mara baada ya ufunguzi huu. Nitoe wito kwenu mawakili wasomi mliopata fursa ya kushiriki mafunzo, tambueni thamani ya mafunzo haya, shirikianeni na wawezeshaji pia, muwe na mjadala yenye tija ili mafunzo hayo yawe na mafanikio makubwa. Nimefahamishwa vile vile kuwa mafunzo haya yatatolewa na wakufunzi wabobezi ambao ni majaji waliopo kazini na wale waliostaafu, lakini pia kuna wataalamu wa sekta ya sheria pamoja na wakufunzi kutoka katika vyuo vikuu vyetu nchini. Kutokana na mchanganyiko huo, sina shaka mawakili wote mtakaoshiriki mtatoka mmekiwa mmeiva tayari kwa kuendelea kujenga uchumi wa kitaifa wa kisiasa, uchumi wa kisiasa na shindani, wa kisasa na shindani.
Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amesema katika mwaka wa fedha 2022-2023 mawakili wa serikali wameshiriki kuokoa fedha za serikali kiasi cha shilingi trilioni 7.57 kupitia mashauri 65 na usuluhishi mashauri 7.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mwaka huu wa 2022-2023 ambao tunakwenda kuumalizia katika siku chache zijazo, wameweza kumaliza mashauri 65 na kwa usuluhishi mashauri 7. Na katika mashauri hayo yote wameweza kuiokolea serikali shilingi trilioni 7.57. Hiyo ni kazi nzuri ambayo inafanywa na ofisi ya wakili mkuu wa serikali, ambapo mimi kama waziri niliyokabidhiwa dhamana kwenye wizara hii ninaona fahari kuisema.
Wakili mkuu wa serikali Dr. Boniface Luhende amesema ameainisha changamoto ambazo ofisi hiyo imezipitia kwa kipindi cha miaka 5.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya, ziko changamoto mbalimbali ambazo tumekutana nazo. Changamoto hizo ni kama ifuatavyo: baadhi ya taasisi za umma kutokuzingatia sheria, kanuni na miongozo wakati wa kuwachukulia hatua za kinidhamu watumishi wa umma, hivyo kupelekea kufunguliwa kwa mashauri mengi ya kazi ambayo yangeweza kuepukwa endapo taratibu na sheria zingezingatiwa. Changamoto nyingine ni kukosa ushirikiano kutoka kwa baadhi ya taasisi wakati wa uendeshaji wa mashauri. Lakini pia migogoro mingi ya ardhi inasababishwa na taasisi zinazosimamia sekta ya ardhi kutokuzingatia taratibu za utoaji wa maeneo, upimaji wa viwanja, malipo ya fidia na ugawaji wa viwanja.
Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ilianzishwa tarehe 13 Februari mwaka 2018 na hadi kufikia sasa inaadhimisha miaka 5 chini ya kauli mbiu isemayo miaka 5 ya ofisi ya wakili mkuu wa serikali, tulipotoka, tulipo na tunapoelekea. Mariam Kasawa, Dodoma TV.